Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima yangu mbele za Mungu tena jioni hii ya leo naposimama mbele zenu kwa ajili ya kuleta fundisho lililo mbele yetu, kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo yake makuu katika maisha yetu, na pia jioni ya leo kumshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umeweza kufika nyumbani mwa Mungu, na niseme hata wale, maana tunao ndugu zetu wengi ambao hatunao hapa ndani, lakini wanatufuatilia wakati huu kupitia mitandao, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yao pia. Niseme tu kwamba wewe ni mtu muhimu sana katika mpango wa Mungu alio nao kwa mwanadamu. Na mtu anapofika mahali pa kuweza kupata neema ya kutambua kwamba yupo Mungu aliyetuumba na yeye Mungu ana mipango yake, na akapata neema ya kujiweka katika mpango wa Mungu, na sio tu hivyo, lakini akapata neema ya kufahamu, kupata ufahamu wa kujua kwamba Mungu ana makusudi gani na yeye. Nasema mimi mtu huyo kwa kweli anao utajiri udumuo, kwa sababu na zinatusaidia katika kufanya hivyo. Lakini ukweli wa mambo wenyewe ni kwamba hakuna mmoja anayeweza kusema kwamba baada ya dakika 5 mahali hapo patakuwa namna gani. Kwa hiyo unapokuwa una neema ya kuweza kujua katifu kwamba tunakoelekea ni wapi, peke yake ni jambo kubwa sana katika maisha yako. Na jioni ya leo ninaanza fundisho ambalo litachukua vipindi vinne, huo ni mwezi mzima, maana tuna ibada ya Traffic Jam mara moja kila wiki. Na fundisho hili nilipokuwa ninaona moyo wangu sasa ninazungumza kuhusu nini na Roho Mtakatifu anazungumza na mimi, nilichangamka. Na kuna baadhi ya mambo ambayo nayafahamu kama wewe unavyofahamu mambo mengine mengi, lakini nikaona amezungumza na mimi kwa jinsi ya tofauti. Na ni kwa sababu kipindi tulicho nacho ni kipindi cha muhimu sana katika historia ya mwanadamu. Kipindi tulicho nacho, tulizungumza toka tulipoanza mwaka huu kwamba mwaka huu tunaanza kipindi kipya, muhula mpya, na kipindi hiki ni cha muhimu sana katika historia ya mwanadamu. Kuna mambo mengi ambayo Bwana anayabadilisha na hayatakuja kukaa kuwa kama yalivyokuwa. Lakini wakati wote, wakati wa Bwana wa kufanya mambo fulani unapofika, huwa anafanya maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo hata mambo haya ninayozungumza sio maandalizi yaliyoanza leo. Mungu mwenyewe anajua ratiba zake. Lakini sisi tuliofikiliwa na wakati huu tuna neema, kwa sababu Mungu amependa kutushirikisha katika mambo makubwa yanayoukabili ulimwengu, ambayo mengi hayajawahi kutokea kwa jinsi tunayoifahamu. Afrika inakwenda kuinuka, na ni wakati wa Afrika kuwa juu ya dunia. Inakuwa namna gani? Ni jambo la kushangaza, lakini hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Afrika imekuwa katika historia ya dunia toka mwanzo. Mnafahamu vizuri baba zetu wa imani wakina Ibrahim walivyokimbilia Afrika walipokumbwa na majanga kama njaa. Wakina Isaka walikimbilia Afrika. Yakobo alikuja Afrika baada ya mtoto wake mdogo Yusufu kuuzwa kuja Afrika, na baadaye Mungu kumuinua na kuwa mtawala katika nchi ya Misri, na baadaye kufanyika wokovu kwa familia yote ya Israel, ambayo tunajua kwamba toka wakati wa Ibrahim Mungu aliichagua familia ile ili aweze kupitishia mpango wake wa ukombozi kwa mwanadamu. Lakini Afrika imekuwa kwenye picha tena na tena na tena, na sio intention yangu, sio nia yangu jioni ya leo kwamba nipitie mambo haya yote, lakini tunafahamu vizuri kwamba Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuwa anakimbia kutoka kwa Herode aliyekuwa ameamua kwamba ni lazima afe, hata kama mauti yake itagharimu watoto wote watoka miaka 2 mpaka siku moja, Mungu alimwambia baba yake wa kufikia umlezi Yusufu, mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Afrika. Afrika imekuwa mahali pa kimbilio. Wakati mambo yanapotokea, Afrika imekuwa ni mahali pa salama pa kukimbilia. Mungu alitupa neema, ndugu yetu, kaka yetu Simoni Kirene ndio tu alipata neema ya kubeba msalaba wa Bwana Yesu, kusaidiana naye katika kazi kubwa. Mambo haya ni significant, mambo haya yana maana, haya sio bure. Na kwa nini yaandikwe katika Biblia? Mambo haya yana maana, na tunapoyatazama tunajua kwamba Mungu anao mpango kwa ajili ya dunia kupitia Afrika. Tunaposoma neno la Mungu tunajua kwamba wakati tunaoishi sasa katika mstari wa muda wa Mungu ni wakati wa kuelekea mwisho, na tunajua kupitia neno la Mungu pia kwamba wakati wa kukaribia mwisho kutakuwa na mavuno makubwa ya dunia, kwa sababu Kristo hakufa bure, wala damu yake haikumwagika msalabani bure. Na kwa hiyo Afrika Mungu anaiinua miaka hii michache inayokuja, na itaongoza katika kuivuna dunia katika mavuno ya mwisho wa wakati. Na kama ni mapenzi ya Mungu hivyo, sisi ni nani tupingane na mpango wa Mungu? Kwa tuko pembeni kama watazamaji, tukiwa na macho ya kimwili na elimu za kimwili, tukiona yanayotokea, lakini tukiwa na macho ya kiroho, tukiona kabisa ni nini kinachotokea. Na kwa hiyo Mungu lazima iandae Afrika, lazima aandae vijana wa Afrika. Kwa hiyo tutaona mabadiliko katika miaka hii michache. Wale watu waliokuwa na siasa za ubabaishaji, siasa za kufilisi bara letu la Afrika, siasa za kufanya mambo yasiyoeleweka, yasiyo na tija, Mungu atarejesha mioyo. Na nyuma yetu sisi tuliotangulia kuna kizazi kinainuka ambacho hakita compromise, kitasimama kwa ajili ya bara hili, kitasimama kwa ajili ya watu wa bara hili, na kitasimama kwa ajili ya shauri la Mungu. Na kizazi hiki kinakuja, na kizazi hiki kipo. Na nyinyi ambao ni vijana kuliko sisi, Mungu atawapa neema ya kushika madaraka katika uchumi, ya kushika mamlaka katika utawala, ya kushika mamlaka katika kanisa, kwa sababu hata kanisa litabomolewa na litaanza upya. Mambo ya kanisa lililotengana, kanisa linalochukiana, mwili wa Kristo usio pamoja, haya ni mambo ya matengenezo ya kibinadamu. Lakini kwa Kristo aliyekufa msalabani peke yake, hakushirikiana na mtu, alikufa kwa ajili ya kanisa lisilo na ila wala mawaa, kanisa lililo moja, alilosema muwe na umoja ili wajue ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo vijana wanakuja nyuma tutakaovunja viambaza hivi, kwa sababu Roho Mtakatifu atafanya kazi pamoja nao na kuondoa mambo yote yaliyo madhaifu, ili mambo yenye nguvu yasimame, ili Bwana aweze kutenda yale aliyoyakusudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunaposimama katikati ya kizazi hiki na kufundisha vijana, kwa sababu Mungu ametupa neema ya kusimama na kuzungumza nanyi ili muelewe mambo haya na yaingie katika mioyo yenu na myaone katika macho yenu ya kiroho na ya kimwili, ili muweze kusimama katika shauri la Bwana. Mungu anainua mchungaji wa kondoo kuwa mfalme. Mungu anainua Sauli ambaye ni mdogo katika kabila dogo kuliko yote katika Israeli, asiyejiamini, na kumweka katika kiti cha ufalme. Ninyi Mungu atawainua, Mungu atawabariki na Mungu atawawezesha. Lakini muhimu kuwa wenye busara na hekima na kuwa wenye macho ya kuona kweli, Ili msirudi katika ujinga wa kizazi kilichopita, watu ambao walikuwa vipofu, hata kama walikuwa na Mungu katika mioyo yao, hawakuona kwamba katika dunia hii hakuna mji udumuo wala hakuna mali idumuyo, na kwa wakatumika, lakini wakapoteza muda wao kwenye vitu trivial, vitu vinavyopita, vitu visivyo na mashiko. Na ingawa Mungu aliwapaka mafuta, lakini hawakuyatumia mafuta yale kusimama katika shauri la Bwana. Msikubali, simameni katika shauri la Bwana, kwa sababu Bwana atawainua na Bwana atawatumia. Tutaona katika nyakati zetu Mungu akitenda kazi kwa nguvu kama ilivyokuwa wakati wa kanisa la kwanza, watu wakiinuka kwa watakatifu tu kupita na vivuli vyao kuanguka juu ya wagonjwa, kwa sababu Mungu atataka kutangaza katika dunia, na ndio anavyofanya kila wakati na kila kizazi. Anajitukuza yeye mwenyewe, na haiwezekani kujitukuza kama matendo yanayoonekana ni matendo ya kibinadamu. Lazima yawe tofauti na yaonekane haya ni matendo ya Mungu, na kwa hiyo atawatumia. Lakini kama mkikaa na kuanza kutazama magari na kuanza kutazama manyumba na ku lose focus, Mungu atatumia watu wengine, lakini mapenzi yake, kusudi lake ni lazima litimie, maana yeye ni Mungu. Katika vipindi hivi vinne nitazungumza juu ya moja ya mambo ya muhimu, na labda tunapoendelea tutazungumza juu ya mambo pia mengine ya muhimu, lakini hili ni moja ya mambo ya muhimu. Sisemi ndiyo jambo la muhimu peke yake, lakini hatuwezi kumtumikia Mungu katika viwango ambavyo tunavitaka kama hatuna uwezesho kutoka kwa Mungu mwenyewe. Lazima Mungu atubariki na atupake mafuta ili tuweze kutumika katika nguvu ya Mungu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Nitazungumza kuhusu kitu kinachoitwa baraka na kitu kinachoitwa utajiri. Haya sio mambo ya kiroho tu, zaidi sana kama utajiri ni jambo la upande wa kimwili, lakini mambo yanayoanzia na yenye msingi wake katika ulimwengu wa roho. Katika Biblia, katika kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Maana yake kuna kitu kinachoitwa baraka na kuna, kwa maana ya kwamba unaweza ukapata utajiri na usiwe na baraka ya Bwana. Wewe unahitaji baraka ya Bwana iletayo utajiri. Na katika kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Biblia inasema, kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Na hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Mhubiri anazungumza juu ya wingi, kuwa na wingi, kuwa na kila kitu unachohitaji. Tena amezungumza sio habari za wingi wa mali tu, lakini anasema kwa habari ya mali na ukwasi na heshima, vitu vinavyotamaniwa sana na watu. Anasema lakini ameona mzigo mkubwa Mungu aliweka wanadamu, kwamba amewapa wengine mambo haya, lakini hakuwawezesha kula. Wamepata stress, wengine wanajipiga risasi kujiua, naona kila kitu nje, na gari 5, ana nyumba ngapi sijui, pesa zipo kila mahali, hana shida hiyo.
lakini hana amani, hana furaha, kwa sababu hicho kitu kinachoitwa baraka hakipo katika maisha yetu. Mwanadamu anahitaji mambo mengi, lakini kitu kikubwa anachokihitaji ni hicho kitu kinachoitwa baraka, au kwa usahihi zaidi, baraka ya Bwana. Na niseme kwamba katika vipindi vinne vyote tutadodosa katika maandiko ili kujua wazo la Mungu kuhusu baraka na kuhusu utajiri, kwa sababu kwa kweli baraka na utajiri sio mwanadamu aliyevianzisha. Dhana hizo na mambo hayo yalikuwepo kabla, tutayaona katika Biblia. Sasa nataka kuzungumza mambo matatu katika kipindi cha leo. Kwanza nataka kujibu swali la baraka ni nini, au baraka ya Bwana ni nini? Pili, utajiri ni nini? Alafu tatu, kuzungumza juu ya baraka na utajiri, asili yake ni nini? Baraka au kwa usahihi baraka ya Bwana ni kibali. Ndio neno katika kujaribu kuangalia nililoliona lilo karibu karibu na kujaribu kueleza kwa urahisi maana ya baraka. Ukisema mtu amebarikiwa na Bwana, maanake mtu ana favor, ana kibali cha Bwana. Ni heri, amekuwa heri katika moyo wa Mungu, amekuwa heri. Mungu anapokutazama anajisikia vizuri, yaani akikutazama tu, hujaomba, hujafanya nini, anajisikia vizuri. Hiyo ni baraka. Na tunaona kwamba jambo hili la baraka limekuwepo toka mwanzo wa wakati. Kama ukiangalia pale kwenye familia ya mzee Adam, utaona jinsi Habili alivyokuwa na kibali kupita kaka yake, na ingawa kwa kweli si kwa ajili ya ubaguzi, lakini kwa ajili ya hali ya moyo wa Habili, jinsi alivyokuwa wazi na alivyompenda Mungu, mpaka Mungu akamwambia Kaini, kwani na wewe ukifanya vizuri utapata kibali? Na ile ilikuwa ni baraka yake, it was a blessing. Wakienda kutoa sadaka, walikuwa wao wanaona kwamba Mungu amepokea kwa vigezo vya kimwili. Wanasema moshi unapanda, ukienda hivi moja kwa moja unajua kwamba Mungu amepokea sadaka yako. Na sadaka ya Habili sasa labda ni upepo sijui, lakini moshi unakwenda unatawanyikia hapa. Kaini samahani. Sadaka ya Habili anachoma, moshi unatawanyikia. Wengine wanasema ni kwa sababu ilikuwa mahindi na ngano, na Mungu alikuwa anataka damu. Sina uhakika sana, nimesoma mara nyingi sehemu ile, lakini naelewa kulikuwa na sadaka mpaka hata za unga na Mungu alikuwa anazikubali. Sadaka ni kiwakilishi kinachowakilisha moyo wa mtu. Amina. Na kwa hiyo kibali ni kitu mtu huwezi kujua. Yaani unaweza ukawa na watoto watano au sita, lakini mtoto mmoja tena labda sio kwamba ndiye anayetoa hela nyingi kwa wazazi kwamba anawasaidia, lakini ana kibali. He's just having that favor. Amen. Mmeshaikutana na mtu mwenye kibali? Yaani anakubalika tu. Anakubalika hata huelewi siri yake, lakini kibali ni kitu cha muhimu, na kibali ni baraka. Sasa wakati mzee Yakobo alipokuwa anawabariki wanawe 12, alibariki wanawe wote, kila mmoja alimtamkia maneno. Nilikuwa nataka tuangalie wakati anamtamkia Yusufu maneno yale ya mwisho kabla hajafariki. Na ukisoma katika sura ya 49, na nitasoma mstari kianzia mstari wa 22, lakini nianze kwa ajili ya time mstari wa 25. Biblia inasema, Naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Yusufu alikuwa ni last but one, alikuwa ni mtoto wa mwisho kabla ya Benjamin ndugu yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto mdogo, hakuwa mmoja wale kaka zake wakubwa, na mnafahamu vizuri hadithi yake mpaka alipouzwa. Na lakini Yusufu alikuwa na kibali toka nyumbani, kwa sababu tabia yake, mwenendo wake ukampa kibali kwa wazazi, na baadaye akauzwa. Alipouzwa akaenda nyumbani kwa Potifa, lakini bado baraka ya Bwana ilikuwa na Yusufu. Pale nyumbani akiwa mtumwa, alifika mahali bwana wake akamwachia kila kitu, akawa hajiulizi juu ya mahesabu, juu ya pesa ya benki kule wamefanya namna gani, conciliation, hamna. Mambo yote, biashara zote, mtumwa huyu mmoja ambaye alikuwa hajawahi kuona darasa akawa na manage kila kitu vizuri na aliaminika sana. Lakini moyo aliokuwa nao ulimpa kibali, na moyo aliokuwa nao Yusufu alikuwa na siri yake ilikuwa ni kwamba katika maisha yake yote alimtazama Mungu kama mwanzo na mwisho wake. Kufa, ndugu zake wakasema sasa tumekwisha. Wamekwenda kuzika kule, waliporudi wakazungumza na watu wa nyumbani mwa Farao wawazungumzie kwa ndugu yao kwamba sisi tulikosea, lakini baba kabla hajafa alisema uwaachilie ndugu zako, tunaomba utuachilie. Yusufu alilia. Waliposema hivi ndugu zake alilia, yaani aliona ndugu zake bado ile hukumu inawafuatilia. Akawaambia, hivi nyinyi mnafikiria kwamba nyinyi ndio mlionifanyia ubaya? Mbona mimi sina neno? Mbona Mungu tu alinitanguliza ili niwaokoe nyinyi? Kwa Yusufu akalia, wale wakaanguka chini wakamsujudia tena, sawa sawa na maono ya Yusufu. Nasema hivi, ukiangalia baraka hizi za mbinguni, baraka za vilindini, baraka za maziwa, nashangaa na baraka za mimba. Haleluya! Maki baraka za mimba, mimba kwa watu, mimba kwa wanyama, maki ndio maongezeko yenyewe. Yusufu alibarikiwa, alipewa mbaraka. Hakuambiwa apate mambo mengi, lakini aliambiwa kwamba afunikwe na baraka. Kibali na inaleta mamlaka ya kumiliki. Baraka inaleta, ambacho ni kibali, kinaleta mamlaka ya kumiliki. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16, utaona anazungumza juu ya baraka pia, na nisome mstari wa 15, nafikiri nitasoma mpaka pale mbele kidogo. Kumbukumbu 16:15 anasema, siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali alipopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Hao watu walikuwa wanaishi na Mungu alikuwa amewakubali kwa sababu aliwachagua, na walipokuwa wakiendelea kuishi katika maisha yao walikuwa wamepewa amri kukutanika, wanaume wote wakutanike mara tatu angalau kwa mwaka katika zile sikukuu zao tatu kubwa. Na sasa ndio anazungumza kwa sababu Mungu amewabariki. Kwa hiyo wanapokutana, wanapokuja pamoja, wanapokuja kama na wakati siku ya malimbuko, ile mkate isiyochachwa, basi wanapokuja wafurahi. Mungu anataka wafurahi kwa sababu baraka ya Bwana ilikuwa pamoja nao. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika siku ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake sasa hapa ndio tunapata ile dhana ya watu wanaposema, namshukuru Mungu amenibariki, nimepata, nimejenga nyumba, amenibariki. Kwa hiyo zile nazo ni baraka. Na hapa anazungumzia juu ya maongeo, anazungumzia juu ya mafanikio katika kazi mtu anazifanya kama ni baraka. Na hata anapozungumzia juu ya utoaji, anasema basi kila mtu atoe sawa sawa na uwezo wake, sawa sawa na Mungu alivyomba. Kwa sababu yale unayoyapata unapofanya kazi, kama unalipwa mshahara, ile ni baraka. Kama yanatokana na Mungu, ile ni matokeo ya baraka ya Bwana. Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia baraka, hata haya nayo ukiniona nimependeza, Mungu amenibariki. Amen. Amen. Ukiona mpendwa wako anakuja anatoa sadaka shukrani, sasa namshukuru Mungu nimepata ka usafiri, Mungu amembariki. Eti na Mungu anatubariki tofauti tofauti. Nilipokuwa mimi tumeanza huduma hapa, labda nitazame nianzie kule, niseme watu wachache. Christopher Kalolo alikuwa hajaoa. Kwa hiyo tukampa mke hapa na Mungu amembariki. Na baadaye akaja siku moja akamwambia, mchungaji, hebu twende ukaone baraka kule chini. Mungu amenipa ka usafiri. Haleluya. Amen. Upendo male. Na sikuwa nikaona usakisa. Jamani, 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 jamani. Upendo. Mchungaji njoo hapo weke mikono. Sasa Mungu wangu, mbona Mungu mzuri hivi? Benki. Alex. Na wengine wengi mko hapa, siwezi kutaja mmoja, mnafahamu mlikotoka. Nilipomfahamu Mekela alikuwa mwanafunzi, tukaja kuchukua digrii yake hapo chuo cha ufundi. Sijui hata kama wakati alikuwa ashapata mchumba au bado. Mungu amempa mke, amempa mtoto, amempa usafiri. Nimefika nyumbani kwao kule wakati alipata matatizo, amejenga nyumba nzuri. Sasa hii ni baraka wapendwa. Amina. Hii ni baraka. Kwa unapoyaona haya, mshukuru Mungu. Nayo hiyo ni sehemu ya baraka ya Bwana kwako. Na tunafahamu kwamba katika Biblia tunasoma juu ya watu kama wakina Yakobo, jinsi Mungu alivyombariki Yakobo. Wakati mwingine hata unajiuliza kwamba hivi ile ilikuwa utapeli, ilikuwa uchawi fulani au nini, lakini Mungu alimpa hekima fulani, maongeo, yani vitu vikawa vinaongezeka kwake, vitu vinaongezeka mpaka wale wa shemeji zake wakaanza kupata wivu. Ibrahim tunasoma habari zake kwamba hata alipokuwa amekuja wanyama wake wakaongezeka sana. Ile ni baraka ya Bwana. Amen, amen, amen. Juzi wakati tunaumwa, tunamshukuru Mungu. Mungu ana njia zake za kufariji. Kwa kuna ng'ombe wetu wawili walizaa. Sasa Alhamisi iliyopita kuna mmoja amezaa, tunamuita Star. Na nilipoambiwa nikamwangalie, nilimhurumia. Yaani lile tungi, kwa sababu hata mtoto hawezi kunyonya. Tungi ni kubwa mno na chuchu zimefika mpaka karibu na chini. Yaani unamhurumia kwamba analibebaje, maana akasimama na miguu, unaona kabisa kwamba hapa kuna shida. Ni baraka ya Bwana. Amen. Ni baraka ya Bwana. Kupata mijigombe ya namna hiyo sio kwa sababu tu ya sijui kwani tumechagua hiyo mbegu tuliitoa wapi? Sisi mbegu ya Kichaga tu tulitoa Moshi sijui mwaka gani. Ni baraka ya Bwana. Kwa hiyo unapoona unaweza ukatabasamu, ukakaa, ukala ugali kwa dagaa. Mshukuru Mungu kutoka moyoni. Hiyo ni baraka ya Bwana. Kuna wengine hawaoni kitu hicho. Kwa hiyo Ibrahim alibarikiwa sana. Yusufu tulishamzungumza, Mungu alibariki sana kazi ya mikono yake. Na tutaona baadaye katika vipindi vinavyokuja, maana wanaambiwa hata wale wanaume wanakwenda mbele zake wasitoke kuja mbele za Bwana mikono mitupu. Tutaona connection yake iko namna gani na vile vile kuhusu kutoa. Kwa hiyo kimsingi ninachotaka kusema kuimpress katika kipindi cha kwanza ni kwamba baraka ni kibali cha Mungu. Ukiwa una baraka ya Bwana juu yako, unaweza ukawa huna hela, lakini Lile neno la kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, likawa kweli. Hujui unavyopita, lakini unapita, una amani, una furaha na huna vingi, lakini baraka ya Bwana iko pamoja na wewe. Haleluya, amen. Lakini tunapozungumza hivi, tunazungumza vile vile na habari ya maongeo, nayo ni baraka ya Bwana. Na hii sasa ni sehemu ya pili tunayozungumza juu ya utajiri. Tunapozungumza juu ya utajiri, tunazungumza juu ya wingi. Haleluya. Kwa hiyo nasema utajiri ni nini, au maongeo au wingi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 17, kulikuwa na onyo pale, labda nilitumie kwa ajili ya kueleza juu ya utajiri. Na tukiangalia mstari wa 17 kama nilivyosema na wa 18, au labda tuanzie wa 17, ukitaka utasoma mwenyewe nyuma kule, neno la Mungu linasema hapo usiseme, yani utakapoona mambo yamekwenda moja, sasa nina mbuzi 40, nilikuwa na shamba la eka moja, sasa nina eka 50, na vitu yani yanazungumzia sasa multiplication, wingi ndio unaoleta huo utajiri, maana yake kuwa na wingi wa makwasi. Na anasema mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo baraka ile ya Ibrahim ilikuwa katika package ile, kuna swala la maongezeko, swala la wingi, swala la utajiri kwa ajili ya wale watu. Ila Mungu aliwaonya kwamba watakapofanikiwa sio kafikiria kwamba ni akili yao na ujanja wao na mipango yao. Ni Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Wapendwa watu wa Mungu, nimesema wiki hizi nne tutazungumza juu ya baraka na juu ya utajiri. Mimi naamini na najua baada ya mafundisho hata utaamini, na ndio maana tunaweka msingi huu. Ni vizuri kuelewa, ni vizuri kuelewa na kukubali. Huwezi ukapiga hatua nyingine kama ni mtu ambaye mawazo yako hayawezi kupanda kwenda kule Mungu alikokusudia. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa mambo haya tunayozungumza, kuweka msingi kwamba Mungu yeye ndiye aliyetangaza habari ya baraka, ndiye aliyetangaza habari ya utajiri. Na kwa hiyo niseme tu kwamba yeye Mungu ndiyo anayetupa utajiri. Ndio maana katika Biblia Ibrahim alikuwa tajiri, Daudi alikuwa tajiri. Ukiangalia katika Mambo ya Nyakati, vitu Daudi alivyokuwa ameweka kwenye akiba yake na vitu alivyokuwa ameweka kwa ajili ya nyumba ya Mungu, that man was rich. Anazungumzia dhahabu kwa uzito, fedha kwa uzito, yani alikuwa ni tajiri. Selemani alikuwa tajiri. Sababu hata hatuwezi kuzungumza, sababu tunajua Mungu mwenyewe alimwambia, Bwana wewe, sababu umeomba jambo zuri na haya mengine yote nitakuongezea. Sasa lakini of course unajua tena hayo ya mambo wakati mwingine tusipojua vizuri yanaweza akatupeleka mahali pabaya. Sawa Israeli? Ukiwa na hela unakuwa na options. Ukiwa na hela unakuwa na options. Kwa hiyo unaweza ukaamua, hata Yesu ni mwache, ni one of the options. Sababu simuhitaji sana na hela. Hapana, usifanye hivyo. Na ndio maana tunafundisha ili Mungu atakapofungua milango akitubariki tuelewe kwa nini Mungu ameruhusu hivyo, na utajiri huu au baraka hii tunaweza kuitunza namna gani. Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeondoka duniani na kitu chochote. Tulikuja uchi, tutarudi kwake uchi vile vile, Daudi alisema na nani, Ayubu. Na kwa nini sasa Mungu atubariki tukae? What is the purpose? Sasa nyinyi, sisi tumepewa neema hiyo ya kuweza kujua kusudi la Mungu ni nini, ili tupate sana, lakini tuelewe sana maana ya mambo haya ya dunia, ili mwisho kabisa, sio tu hapa, hata tutakapoondoka utajiri wetu uwe ni ule utajiri udumuo. Haleluya, amen. Ayubu tunafahamu na wengine wengi, baraka za Bwana hutajirisha.
Milioni 500. Nakwambia hivi kwa sababu hujawahi kufika karibu karibu na hiyo milioni 100, ndio maana unafikiri milioni 500 ni hela. Milioni 500 sio hela. Bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 ukipewa leo unaweza ukashindwa kujua ufanyie nini. Nazungumza kutoka moyoni, kwa sababu wacheza mpira anayepata paundi 200,000 kwa wiki, paundi 200,000, hebu zidisha mara 2,500, alafu unaweza ukajua kwamba ni shilingi ngapi. Hebu mmoja mwenye simu na kuruhusu upige hesabu, kuna mhasibu hapa yuko sharp, alafu utatuambia paundi 200,000 ni kama shilingi ngapi za Kitanzania, alafu utaelewa tofauti ya baraka na utajiri na kwa nini Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Maana yake baraka ya Bwana inapokuwepo na utajiri unakuwa halisi, unakuwa na maana, unakuwa na matokeo. Ndiyo fadhili. Milioni 500. Milioni 500. Nasikia wapendwa? Yaani hiyo ni pesa mtu anatengeneza kwa wiki moja, na sio wanaolipwa hela nyingi. Wanaolipwa hela nyingi, sijui mara ya mwisho niliposikia ilikuwa ni dola ni paundi 500,000 kwa wiki. Na Samueli pale ananitikia, na mimi nimo mwalimu Patience, nimo, najua naweza kukutajia hata majina wanaochukua pesa hiyo, si ndio? Sasa hapo tumepiga hesabu ya 200,000, tunaambiwa ni milioni 500. Maana yake ukichukua milioni 500 nyingine, alafu chukua na milioni 250, hapo ni bilioni 1,250, kama ikiwa ni kwenye pesa ya madafu kwa wiki, kwa wiki. Sasa fikiria we mtu wa Mungu, unafikiria kwamba labda mpaka utakapokufa ndio utakuwa umepata milioni 100. Sasa hizo ni akili kweli za mtu anayemjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anayesema nchi na vyote viijazavyo ni mali yangu. Huyo ni mtoto wa Mungu huyo kweli, ambaye ni mali yako. Wapendwa, nazungumza mambo haya ili uamke, ili uamke, kwa sababu mwingine akipata milioni 50, milioni 100 anachanganyikiwa. Lakini humu ndani kuna watu ambao wameshashika pesa za namna hiyo na wanajua baada ya kuzishika kwamba kwa kweli sio hela. Yaani ukishazishika ndio matatizo yanaanza. Unafikiria nifanyeje ili nipate mara 4 mara 5 ya hizi kama ikiwezekana. Sio vibaya pale mnapoanzia. Kabisa kabisa, upata milioni zako 2 3, sio vibaya. Zote zinaanziaga hapa. Lakini lazima ufunguke ujue kwamba tunapozungumza habari za Mungu tunazungumza mambo makubwa ili Mungu aweze kukutumia. Baraka za Bwana hutajirisha. Niende kwenye kipengele cha tatu na cha mwisho kwa jioni hii ya leo. Baraka na kuongezeka sio wazo la mwanadamu. Yaani nikisema kuongezeka na maana ya utajiri. Hili sio wazo la mwanadamu, ni mpango wa Mungu. Yaani Mungu alitukusudia hivyo by design. Tafafanua nikisema by design, maana nimeona ni neno zuri, ni neno rahisi kulitumia. Wakati unapobuni kitu, mimi ninajenga majengo, mabarabara, miradi ya maji. Unapokuwa unajenga kwa mfano tenki la maji, unajua kabisa kwamba hili tenki ukipampu maji yatafika mahali fulani yatajaa, na yakijaa yatamwagika. Sasa zamani ilikuwa mtu anakaa huku chini anangoja, akianza kumwagika wanazima pampu. Lakini mwisho teknoloji imeongezeka, wala sio teknoloji ya sasa hivi, ni ya zamani nayo vile vile, lakini kuna kitu tunaweka, maji yakifika mahali fulani yanajifunga yenyewe. Sasa hivi hata za umeme zipo, pampu inazima yenyewe. Ikishafika kwenye level fulani, pampu inazima yenyewe. Tuko pamoja? Sasa ile kuzima yenyewe tunasema ni kitu ambacho kilifikiriwa, sio kitu kinatokea tu chenyewe kwa ajali. Ni kitu kilifikiriwa toka mwanzo na yule aliye design. Kwa hiyo tunasema hilo linatokea by design. Sawa sawa, eh? Vile alivyotengeneza yule aliyeunda. Mungu alipokuumba wewe, aliweka baraka na utajiri katika malengo yake na makusudi yake kwako.
By design. Na tutaona kwa ufupi kabla hatujamaliza. Mwanzo 1:28. Mungu pale anaumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Na anasema katika mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Yaani alipokwisha, maana tusome labda mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, yaani ameumba tu hapo, amemaliza. Labda hata hajazungumza nao kuwafundisha salamu inakuwaje, shikamoo inakuwa shikamoo mzee. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Na ukitizama katika uumbaji wa Mungu utaona kwamba Mungu aliumba kila kitu, kila kitu, na kila kitu alikiumba kwa ajili ya mwanadamu. Kwa alitengeneza mazingira yote, akaumba wanyama. Alikuwa anajua wengine hapa matatizo ya nyama mnayo, ukipata nyama nguruwe ya pori ile unajisikia nimekula nyama. Akatengeneza migomba, anajua wengine watakuwa wanapenda ndizi. Akatengeneza samaki, anajua wengine bila kula prawns hajisikii kama amekula seafood. Na akatengeneza kila kitu. Alipomaliza siku ya sita ndio akaumba mwanadamu, na alipokwisha kumuumba tu akambarikia. He put a blessing on him. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni mbarikiwa. Wewe una kibali cha Mungu. Wewe Mungu toka alipokukusudia, alikukusudia mema, hakukusudia mabaya. Mungu hana mpango wa kuwa maskini wewe. Umaskini ni matokeo ya dhambi. Umaskini sio matokeo ya mpango wa Mungu. Mungu alikuumba wewe ulipokuwa umeshanwa. Kushana ni kutengeneza kitu kama visu vile, yani unajua wanavitengeneza kwenye moto, wanatengeneza hivi. Ukisikia Wapare kuna wanaoitwa mshana, maana wale jina lao limetokana kwa sababu ni mafundi chuma, ni Iron Smiths wale. Kwa hiyo ulitengenezwa na baraka yako. Haleluya. Narudia tena, wewe uliumbwa na baraka yako. Na kwa hiyo unaporudi kwenye mpango wa Mungu katika maana ya kumkaribisha Yesu katika maisha yako, wewe unayo baraka ya Bwana juu ya kichwa chako. And you have to understand that. Kwa sababu Mungu muumba wa mbingu na nchi yuko pamoja na wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo kama unaendesha business, biashara yako haiwezi kuwa ya kawaida kabisa. Ni kwamba tu wakati mwingine hatuconnect na Mungu kwenye vitu vyetu ili tumwambie Mungu sasa tunaelekea wapi. Kwa sababu Mungu anajua nayo plani yote. Lakini Mungu ni mstaarabu sana. Roho Mtakatifu hakuingilii. Lakini ukishajua haya mambo tunayozungumza, unaweza kuconnect naye akakuonyesha kwamba hapana, usiende kushoto, nenda kulia. Wengine wote wakashangaa, sasa huyu mbona anakwenda upande huu? Lakini kama ndio upande Mungu anakuambia pita kulia, pita kulia tu, kwa sababu Mungu anaona mwisho kabla ya mwanzo. Haleluya, amen. Kwa hiyo tunasema ya kwamba baada ya kumuumba mtu, Mungu alimbariki na Mungu akamwambia azae akaongezeke. Maongezeko ndio tunayosema upande wa utajiri, pale upande wa maongeo. Na kwa hiyo Mungu alikuwa amekusudia hivyo kutoka katika uumbaji. Tunaweza tukaona kwamba kibali cha Mungu ni kitu cha ajabu sana na ni kitu cha muhimu sana. Ibrahim katika sura 22 ya kitabu hicho cha Mwanzo anatamkiwa na Mungu maneno ambayo ni mazito sana. Alishaitwa akaambiwa atoke kutoka katika nchi ya baba yake na ndugu zake, na akatumwa kwa imani na akakubali, na Mungu akamhesabia kuwa ni haki. Sasa anafika mahali anamjaribu, anamwambia Ibrahim amtoe Isaka mwanawe sadaka. Na baada ya Ibrahim kukubali, Mungu anasema katika sura 22 mstari wa 15 au wa 16, tuseme mstari wa 15, malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Yaani Mungu alitafuta maneno ya kusema ili watu wote tujue, sio Ibrahim peke yake, kwamba Mungu amemaanisha, na Mungu akaapa kwa nafsi yake. Sio kawaida. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Wapendwa watu wa Mungu, ni ukweli usiopingika hata kama hatutaki, kwamba innovations, magunduzi mengi mengi ya sayansi na teknolojia na kwenye nyanja nyingine nyingi yamefanywa na wazawa wa moja kwa moja wa mzee Ibrahim. Kama ukienda kutafiti mtashangaa. Israel ambayo miaka 70 iliyopita ilikuwa haipo, kwa sababu walitawanywa toka mwaka wa 70 AD mpaka mwaka wa 48, watu wachache walipojikusanya na kwenda kutua pale Yerusalemu na Tel Aviv, na kuanza kutoka pale kuita ndugu zao na kufukuza wale waliokuwa wanakaa pale na kuanzisha taifa jipya tunaolijua leo kama Israel. Walikwenda mahali jangwani pasipo na kitu, hakuwa na kitu chochote. Lakini leo ni moja ya mataifa yaliyo tajiri duniani, ni moja ya mataifa yaliyo na kila wanachohitaji. Na tunapozungumzia mambo ya teknolojia, mambo ya sayansi, wako mbali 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 sana. Hata wengi walio katika nchi za mashariki na magharibi wanaofanya magunduzi ni Wayahudi. Neno lile la kibali Mungu alilokuwa amelitamka. Bwana anapozungumza kuhusu baraka, kuhusu maongeo, Mungu yeye anamaanisha, lakini kila wakati hafanyi hivyo hewani au bure, anakuwa na malengo. Kwa hiyo kama Jehova ndiye fungu letu, tuamini ya kwamba mpango wake kwetu ni baraka na utajiri na kuwa juu ya wote, maana tunaye aliye juu ya yote. Mungu atatuweka juu, sio kwa sababu sisi tuna lolote la ziada, lakini kwa sababu yeye aliye juu ya yote ndiyo hilo la ziada tulilonalo. Mungu atatuweka juu. Katika kipindi kinachokuja tutaangalia kweli juu ya Mungu kwamba ameweka mazingira ya kutufanya tustawi, na vile vile tutajadili kuhusu pande tano za baraka, na pia tutajitahidi kuangalia kupitia maandiko ili tuelewe vyema msingi wa kuweza kupokea baraka hizo. Tumesema tuna vipindi vinne. Kipindi kijacho tutaangalia hapo kwamba sasa tunafanyaje. Bado nasema kwamba fundisho hili la msingi kwa sababu litatugusa katika nyanja zetu zote na kutuinua. Mungu anayo makusudi na kizazi hiki ninachotazama mbele ya uso wangu. Mungu atawatokea kutoka upande gani, yeye ndiye anayejua, lakini atawabariki. Cha muhimu tunachokifanya sasa hivi ni kukuandaa uwe na mtazamo sahihi kifikra na uwe unaamini juu ya mambo haya, ili Bwana atakapokutokea unajua huyu ni Bwana, na baada ya hapo uweze kutawala yale yote atakayokutokea, ili katika baraka hiyo ya Bwana inayotajirisha uweze kutajirika kwa faida. Haleluya! Mungu ni mwaminifu kwa sababu ametuita tumtumikie, na mioyo yetu iko tayari kwa ajili ya utumishi wake. Basi neno lake alibariki na neno lake liwe kweli na litimie katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni awabariki.